Tukisonga mbele, baadhi ya wananchi wamepinga pendekezo la baadhi ya viongozi wandani wa Rais William Ruto la kumtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kutengewa wadhifa wa waziri mkuu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kudumisha uhusiano baina ya kiongozi huyo na wa upinzani na Rais William Ruto. Wananchi hao wanamtaka Odinga kuanza kuikosoa serikali iwapo itaweza kufeli katika utendakazi wake. Mwandishi wetu Felix Wanjala aliweza kutangamana na wakazi hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Pendekezo la kubuniwa kwa wadhifa wa waziri mkuu umepingwa na baadhi ya Wakenya ambao wamemtaka kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kupuuza pendekezo hilo. Wananchi hao wameshabikia hatua ya kiongozi huyo kupoteza kiti cha Umoja wa Afrika.
Kule kuanguka, mi naona ya kwamba ilikuwa ni kama mpango wa Mwenyezi Mungu ili aje hapa Kenya akaweze kutetea watu wa Kenya, kwa sababu amekuwa ni mle mtu ambaye ni mtetezi wa wengi.
Nilifurahi sana na nilikuwa mmoja kwa wale ambao walisherekea kwa ajili ya baba kuanguka kura.
Wametoa wito kwa Raila kurejea nchini ili kuendelea kuikosoa serikali, huku akidai kwa sasa upinzani umelemazwa.
Ukisema unaenda kuunga president mkono, which means Kenya itakuwa na upinzani, na Kenya ikikosa upinzani ndio tutanyanyaswa zaidi. Heri ukarudi tukatembelee pamoja vile tumewahi kuzoea, vile tumekuzoea.
Hapa Kenya tunaona ya kwamba pasipokuwa na upinzani, kwa kweli watu wataumia. So ni lazima tuwe na upinzani Kenya, ndipo pengine Kenya sasa ikaweze kuendelea vizuri.
Baadhi wamemtaka waziri huyo mkuu wa zamani kushirikiana na viongozi wengine wa upinzani ili kubuni muungano utakaomenyana na Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Wakati baba ameanguka kura, tumemkaribisha nyumbani, arudi asimame na Wakenya, na sisi tunamhitaji sana. Amekuwa mtetezi wetu. Kitu ya kwanza tunataka asiungane na serikali ya Ruto, tunataka aungane na Gachagua na wale viongozi wengine, waunde ile muungano ambao tutapeleka president mwenye amekalia kiti nyumbani saa 11 ya asubuhi, tuwe tumeweka kura zetu kwa kikapu 2027 na zimejaa.
Aidha, baadhi walikuwa na mtazamo tofauti ambapo walidai ushirikiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ni wa kuleta umoja wa kitaifa.
Wache sisi tufanye kazi yetu, na au kama viongozi wetu tuwaheshimu, wafanyie kazi pamoja, ili sisi nasi tuone tunaelekea wapi. Bora watupatie mwangaza na tuone huko mbele vile tunatakana tukue katika Kenya hii.
Hata hivyo, kabla ya kutunukiwa wadhifa wa waziri mkuu nchini Kenya, hatua kadhaa zinahitajika. Kulingana na katiba ya sasa, Kenya haitambui wadhifa wa waziri mkuu. Wadhifa huu uliondolewa baada ya katiba ya mwaka 2010 kuanza kutumika na ulitumika wakati wa makubaliano ya serikali ya nusu mkate kati ya mwaka 2008 na 2013. Wakati huo, wadhifa wa waziri mkuu ulipewa kiongozi wa chama au muungano wenye idadi kubwa ya wabunge bungeni. Kurejeshwa kwa wadhifa wa waziri mkuu, katiba inahitajika marekebisho. Marekebisho haya yanatakiwa kupitishwa bungeni na idadi kubwa ya wabunge. Na je, majukumu ya waziri mkuu ni yepi? Mwanzo, atahusishwa kuongoza serikali, kusimamia baraza la mawaziri na kufanya kazi kwa karibu na rais, kulingana na jinsi wadhifa huu utakavyobainishwa katika mfumo mpya wa katiba. Kwa sasa rais ndiye mwenye madaraka makuu nchini. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.